Mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Mstari wa 12. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Mstari wa 14. Maana mataifa haya utakao wamiliki wasikiliza wanaoshika nyakati mbaya kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunajifunza itumie Pasaka kushughulikia machukizo yanayoleta uharibifu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe, na kuondoa madhara yake. Wakati wana wa Israeli wanaelekea Kanaani, Mungu anazungumza nao na kuwapa maelekezo ya nchi wanayoiendea. Anawaambia hawa ambao wamekuwa kwenye hiyo nchi kwa miaka 430 mle ndani walitenda machukizo na ninawaondoa kwa sababu ya hayo machukizo. Sasa anawaalat, anatangulia kusema na wao na kuambia mnapoenda, okay, mnapofika kule msifanye machukizo. Mojawapo ya mambo kama hayo waliyoyafanya wao, maana mkifanya hayo machukizo, moja ya vitu vitakavyotokea, kuna namna ile nchi itawatapika, kuna namna ile nchi haitawapa amani, lakini mtaishi katika hali ya uharibifu na mtaweza kufanikiwa katika chochote ambacho nilikusudia kufanya kwenu. Sasa sikia, nilisema hivi juzi na jana, nchi ambayo anawapeleka, anawaambia ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakati anawaambia ni nchi iliyojaa maziwa na asali, wakati huo anawatoa watu ambao tayari wameinajisi, na anawaambia hiyo nchi imenajisika, na kwa sababu imenajisika na wale watu wameshakuwa chukizo, hawawezi kuendana nayo. Kwa hiyo mnapokwenda ninyi, ili muweze kufanya kile nilichotaka mnapoingia kwenye hiyo nchi na kuishi kile ninachotaka, msifanye mojawapo ya machukizo. Mwambie mwenzako machukizo. Mwangalie usoni, mwambie machukizo. Mwangalie usoni tena, mwambie machukizo. Sasa anasema hivi, machukizo yenyewe ambayo alieleza hapa machache. Anasema hivi, kwenye hiyo nchi asionekane mtu atazamaye bao. Mwambie mwenzako, kwenye hichi kipindi tulichopo Tanzania kuna watu wanaotazama bao. Au muulize mtaani kwako kuna watu wanaokwendaga kutazama bao. Kutazama bao maana yake kwenda kwenye kuangalia. Unanisikia? Kwa waganga nini kinamsumbua? Nani anamloga? Siku hizi tuna manabii, sio? Kuna watu wanaenda kwa manabii pia kutazama bao. Mwangalie mwenzako, mwambie hujawahi kwenda kutazama bao. Mwangalie usoni, mwambie hujawahi kwenda kutazama bao. Okay. Moja ya machukizo, moja ya machukizo. Ehe. Anawaambia asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi. Mwambie mwenzako hakuna wachawi katikati yetu. Muulize tu, muulize tu. Wewe usimuulize kwa hila, wewe mwambie tu hakuna wachawi katikati yetu. Au mtaani unakotokea, au kwenye kizazi unachotokea hakuna. Ehe, tuendelee tu. Ehe. Wala awaombaye wafu. Wangapi wa wanaenda makaburini kuomba wafu? Au wakiwa pale natafuta mzimu umsaidie, si wapo? Ehe, anasema hivi, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo. Okay, kuna machukizo wakati unafanya, lakini Ukishamaliza kufanya au yakishafanywa, unageuka wewe unakuwa chukizo. Unanisikia? Okay. Tusome. Tufuatilie pale. Nasema hivi. Afanyaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Mungu wako anawafukuza mbele yako. Nani? Wale mataifa ambao walikaa humu, walienda kutazama nyakati mbaya, walienda kubashiri, walienda kwa waganga, walienda kufanya hivyo, wakatengeneza kitu kinachoitwa machukizo. Walipotengeneza machukizo, machukizo yanaleta uharibifu. Na nilifundisha jana nikasema uharibifu unaleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia. Kama kwenye jamii unayoishi au unayotoka, au kwenye mkoa, kwenye taifa, kwenye wilaya, kwenye kijiji, au kwenye ukoo wa kwenu unakotokea, kuna kitu kinachoitwa machukizo. Machukizo ni moja ya jambo linalowafanya watu wakanyimwa kuishi zile baraka ambazo Mungu alikusudia kuwapa tangu mwanzo. Lakini machukizo yanapoachiliwa au yanapofanyika nyuma ya maisha ya watu, kwenye jamii, kwenye vizazi, yana uharibifu, na ule uharibifu unaleta madhara. Okay. Tusome kitabu cha Walawi mlango wa 18. Walawi 18. Walawi 18 mstari wa 24 mpaka 29. Walawi 18 mstari wa 24 mpaka 29. Walawi 18 24 mpaka 29. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome, maana kuna kitu nitakizungumza kidogo hapa leo tutakapopita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo nitakapoishia leo, kesho nitakazia eneo jingine ambalo nitaligusa kidogo jioni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Walawi mlango wa 18 mstari wa 24 hadi wa 29. Naomba tusome 1 2 3. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata moja wapo. Hebu angalia mwenzako mwambie hata moja wapo. Yaani maana yake likitokea moja wapo katika hayo tayari kuna tatizo. Okay. Kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Hebu angalia mwenzako mwambie najisi. Mwangalie usoni mwambie najisi. Sasa sikia. Neno najisi au najisika ni uharibifu au haribu. Nitaizungumza, sitapata muda leo maana kuna package nataka kuizungumza kidogo. Kesho nitazungumza hapo kidogo. Najisi. Watu wengi sana wanajua unajisi unaweza kutokea kwenye mambo fulani fulani, lakini hawafahamu unaweza ukanajisika automatically kutokea kwenye mfumo ya machukizo yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho nyuma, ambayo yana uhusiano na wewe. Unaweza ukanajisika wakati hata kama umeokoka unaweza ukawa najisi. Okay. Ngoja tusome tena, turudie mstari wa 24. Turudie mstari wa 24, anasemaje? 1 2 3. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele yenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote. Okay, mstari wa 25. Na hiyo nchi imekuwa najisi. Okay, machukizo yanapofanyika yananajisi watu, lakini yananajisi na ardhi. Nchi ni ardhi. Kokote utakakokuwa, kama Arusha kuna machukizo, maana yake na wewe una najisi. Sio kama unanielewa. Kunajisika maana yake unaharibika. Haijalishi wewe ni bora kiasi gani, ule ubora unaharibika ndani kwa ndani automatically. Okay, mstari wa 25 twende. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo, yeye aliyemzalia wala aliye mgeni aketie kati yenu, kwa kuwa hawa watu wa nchi wamefanya machukizo hayo yote, Hao waliotangulia mbele zenu, na hiyo nchi imekuwa najisi. Watu wengi sana wanapojua, wanafahamu Mungu alipokuwa anawapeleka Israeli kule Kanaani, ilikuwa ni nchi tu imejaa maziwa na asali, lakini ilikuwa imeshaharibika. Mwangalie mwenzako, mwambie ilikuwa imeshaharibika. Sasa sikia, Mungu anamwalati kwamba unapokwenda, japo hiyo nchi imeharibika, nenda vizuri, usije ukaingia kwenye mojawapo ya waliowafanya na wewe ukaharibika. Sasa sikia, wewe napokutuma huko sawa, ukienda pale usipofanya hayo, nitakuagiza ya kupasayo kufanya ili kuondoa hicho kilicho najisi nchi, na nchi iondoke kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulikuwa kuna kusudi la Mungu kwao, wakifika wasiharibike, ili waweze kuondoa kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tusome mstari unaofuata pale wa 28. Ili kwamba hiyo nchi isiwatapike na ninyi pia. Kuna mtu anaona mstari? Hapo mtakapojitia unajisi kama ilivyoitapika hiyo taifa iliyotangulia mbele yenu. Sasa mstari wa 18 tusome wote pamoja mstari huo wa 10 na mstari wa 29 tusome pamoja. 1 2 3. Kwani mtu awaye atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazo yafanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Nataka twende kwenye ule mstari pale chini, twende kwenye mstari pale chini, maana nataka kuzungumza hapa kidogo leo, kidogo sana. Tuanzie tena pale juu. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, kama ni baba yako, ni mama yako, ni dada yako, ni kaka yako, anasema hivi, akiwepo mtu mmojawapo katikati ya kizazi chenu au familia yenu, nafsi hizo zinazohusiana naye zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Okay. Hawa watu wao wanaweza wakawa hawajafanya, lakini mmoja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Okay, soma tena mstari. Soma tena mstari wa 29. 1 2 3. Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mmojawapo, nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao. Okay, watu wao hawapo, lakini mmoja wapo atakapofanya. Naomba uandalaini huo mstari, maana nataka kupita hilo eneo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mstari wa 30 tusome pamoja. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nimetangulia kusema uharibifu ndicho kitu ambacho kinaachilia machukizo, ndicho kitu ambacho kinaachilia uharibifu. Ukishafanyika uharibifu, kuna aina ya machukizo. Ukishafanyika machukizo, kuna aina ya uharibifu unaotokea kwa watu ambao wanahusika na hayo machukizo. Machukizo yakishatangulia, yakishafanywa mahali popote, kuna kitu kinachokuja nyuma ambacho kinaitwa uharibifu. Uharibifu unapokuja, unakuja kuanza kuleta madhara. Okay, lugha ya uharibifu ni nini? Andika kwanza kabla sijasogea. Uharibifu ni nini? Uharibifu ni nini? Uharibifu ni nini? Uharibifu ni madhara yanayosababishwa na kuumizwa kwa jambo au kitu au mtu. Narudia. Uharibifu ni nini? Uharibifu ni madhara yanayosababishwa na kuumizwa kwa jambo au kitu au mtu. Okay, maana nyingine ni hasara au madhara. Ni hasara au madhara kutokana na kuumia kwa mtu, mali au sifa ya mtu au ya kitu. Narudia. Uharibifu ni madhara yanayosababishwa na kuumizwa kwa jambo au kitu au mtu. Okay, lugha nyingine ni hasara au madhara kutokana na kuumia kwa mtu, mali au sifa ya mtu au ya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa sikia. Mungu anawaambia msiende na asitokee mtu kati yenu atakayeenda katika mmoja wapo ya machukizo. Akifanya machukizo ataachilia uharibifu. Uharibifu ambao ataachilia utahusiana, eneo la kwanza, na nafsi zote za watu wenye mahusiano na huyo aliyeenda kwenye machukizo. Kuna mtu ananisikia? Okay. Kinachoanza kushughulikiwa wakati machukizo yametokea katika kizazi, katika familia, eneo lolote, ametokea mchawi yupo kwenye kizazi chenu, ametokea mtu ameenda kwa waganga, ameenda kuroga, ameenda kuangalia kwa nini biashara zangu haziendi, ameenda kubashiri mambo yake, kwa nini hatuolewi kwenye ukoo wetu, kwa nini hatufanyikiwi, kwa nini hatuendi kwenye hatua fulani fulani. Anapokwenda kule, ameenda kwenye mojawapo ya machukizo, huyu mtu anakuwa chukizo. Akishakuwa chukizo, anaachilia kitu kinachoitwa uharibifu. Alafu ule uharibifu unakuja, unaanza kudili na nafsi za watu wanaohusika na yeye kwenye familia. Ule uharibifu unapoanza, unaanza kudili na nafsi. Mwambie mwenzako nafsi. Sasa kumbuka, Biblia inatuambia hivi, mtu ni nafsi, si ndio? Mwangalie mwenzako, mwambie mtu ni nafsi. Mtazame usoni, mwambie mtu ni nafsi. Sasa sikia, nafsi ndiyo imebeba vitu vya thamani vya mtu. Kumbuka nilisema kuna ubora unaopotea machukizo yanapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Anasema hivi, watakatiliwa mbali. Kukatiliwa mbali si kufa. Kuna kitu nataka ujue. Lile neno pale kukatiliwa mbali sio kwamba walikuwa wanakufa, lakini walikuwa wanatengwa na kile ambacho Mungu alikuwa amewakusudia katika mpango wake na makusudi yake juu ya maisha yao. Anawatoa, anawamegua na kuwaacha. Ndio maana unaona lile taifa baada ya kufanya mojawapo ya yale machukizo, Biblia inasema akawafukuza. Kufukuzwa maana yake kutengwa. Biblia inaposema kukatilia mbali, haiendi mbali sana na kilichofanyika baada ya Adam na Hawa kukosea. Nafsi zao ziliingia kwenye shida. Biblia inasema nafsi zao zilipoingia kwenye shida, wakatolewa pale Eden. Walipotolewa Eden, maana yake walitengwa na kile cha Mungu. Kwa hiyo kile ambacho kiliwapa kuishi kwenye ubora, maisha bora, hali nzuri, ghafla wakajikuta wametolewa, alafu wakaanza kuishi kwenye mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Machukizo yakishafanyika kwenye vizazi, eneo la kwanza yanaachilia uharibifu. Uharibifu ule hauendi kukaa tu kwenye ardhi au hauendi kukaa kwenye anga. Biblia inasema uharibifu ule, sehemu ya kwanza au mahali pa kwanza unapokwenda kuwahi ni kwenye nafsi. Mwambie mwenzako nafsi yako. Muulize nafsi yako ikoje. Mwangalie usoni, muulize nafsi yako inaendaje. Mwambie una maisha uliyokusudiwa. Mwambie uko kwenye nafasi uliyokusudiwa ya ubora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nafsi inapopata madhara yanayotokana na uharibifu wa machukizo, inaingia kwenye mfumo Wa kuanza kuharibika katika kile ambacho sasa Mungu alikipanda ndani yako. Kumbuka kila mtu ni nafsi na kila mtu ana tofauti na mwenzake. Nafsi yako imepewa package ya aina ya maisha na ubora wa maisha uliokusudiwa kuja kuishi. Okay, tuangalie Yeremia, tusogee kidogo. Au kabla ya Yeremia nikwambie kwa nini inaenda kwenye nafsi. Kumbuka mara nyingi sana nikizungumza swala la nafsi, nataka ufahamu ni kwa nini shetani anapoachilia machukizo kama hayo yanafanyika, alafu uharibifu unaenda kwenye nafsi. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Mithali 6 mstari wa 26, Mithali 6 mstari wa 26, kuna pointi iko pale. Mithali 6 mstari wa 26, Mithali 6 mstari wa 26 ukisoma kuna pointi iko pale ndani, naweza ukaisoma ili tuone kilichoko pale. Hata malaya au makahaba wanaposhughulika na wanaume na watu fulani fulani, wanachokitafuta ndani ya mtu au ndani ya mwanaume sio tu kufanya ngono na wao. Kitu kinachotafutwa ni thamani au ubora wao. Unapotafutwa ubora, unatafutwa kwenye nafsi. Hebu soma ule mstari wa 26, 1 2 3. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Okay. Ndani yako chenye thamani ni nafsi. Hebu angalia mwenzako, mwambie ni nafsi. Okay. Anaposema mojawapo ya machukizo haya yakishafanyika, nafsi za watu wanaohusiana na aliyefanya ndizo zinazoingia kwenye shida. Sasa tufuatilie kwa nini ni nafsi, sio mwili kwanza. Kwa sababu nafsi imebeba kitu cha thamani. Mwambie mwenzako, thamani yako imefichwa kwenye nafsi. Mwambie ubora wako uko ndani ya nafsi. Okay. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 4 hadi wa 9. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 4 hadi wa 9. Yeremia mlango wa 2 mstari wa 4 hadi wa 9. Naomba tusome wote kwa pamoja. Nataka uone wakati upendo ule wa kwanza umeharibiwa, walipoanza kufanya machukizo, Biblia inasema nini juu ya ili taifa au juu ya watoto wa Yakobo? Tusome mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. 1 2 3. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami. Okay, wakaenda wapi? Wakaenda wakafanya mojawapo ya machukizo, wakafuata ubatili nao wakawa ubatili. Hebu ishia hapo kwanza. Wakafuata ubatili nao wakawa. Kuna mtu anaona mstari? Okay, hebu tusome 1 2 3. Wakafuata ubatili nao wakawa ubatili. Nini maana ya neno ubatili? Hebu mwangalie mwenzako muulize nini maana ya neno ubatili. Maana nitazungumza kesho wakati nazungumza uharibifu kwa undani. Kwa sababu kila mtu anajua kwamba inapotokea kitu kinaitwa ubatili, kuna namna ya kubadilika kutoka picha ya kwanza kuja kwenye picha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Walikuwa wana picha ambayo inawapa muonekano wa tofauti mwanzo, lakini baada ya kufanya, walipofarakana naye wakabadilika, wakawa na picha. Okay. Ubatili maana yake, neno ubatili linaenda kutoka kwenye batili. Unanisikia? Sasa sikia, ubatili likiendelea mbele linasema batilisha. Kubatilisha maana yake nini? Ni kama kugeuza. Kuna mtu ananielewa? Okay. Kutoa kwenye picha ya kwanza kurudisha kwenye picha nyingine ambayo ni photocopy, sio ile ya kwanza.
Sasa ona, hawa watu walipofanya machukizo, moja ya kitu automatically kilichotokea, wakawa batili. Walipokuwa batili, maana yake walibadilishwa kutoka picha ya kwanza wakaenda picha nyingine. Muonekano wa kwanza wakaenda muonekano mwingine ambao haukuwa automatically yule ambao Mungu alitaka. Ghafla wakati wanang'ang'ana na aina ya kitu ambacho waliambiwa kwamba mtakula maziwa na asali, hawezi kufikia hiyo thamani ya hicho kitu kwa sababu tayari wamebatilika. Walipokuwa saziri wako kwenye originality yao, walipokuwa wako kwenye kile kitu ambacho Mungu alikokuwa amekitengeneza kwao, wakiwa kwenye hali ya kuwa original, wako bado genuine. Mungu alikuwa amewatengenezea kitu ambacho kinaendana nao. Sasa ghafla wamebadilika, wamekuwa batili, halafu wanataka kile kitu ambacho ni genuine. Huwezi kupata kitu genuine wakati umebatilika. Ghafla wanafika mahali wanataka vile vitu ambavyo Mungu aliwaambia. Mungu anawaambia siwezi kuwapatia kwa sababu ndani yenu tayari ninachokiona sio yule ambaye nilianza naye safari. Muulize mwenzako, mwambie umekuwa batili au bado uko kwenye origin yako. Unajua, ngoja nikueleze kitu. Hujanielewa. Mungu aliyewaumba anajua hivi kwamba mtu ni nafsi. Sasa wakati yamefanyika machukizo, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 anasema hivi, Mungu akampulizia mtu pumzi puani, mtu akawa nafsi hai. Sasa angalia, baada ya machukizo kuna kitu kile ambacho Mungu alikiweka kilitoka. Kilipotoka wakabaki wao na yule aliyekuja kuwabadilisha. Sasa wakati wanataka kile cha Mungu, Mungu hawapi, kwa sababu wameshabadilisha DNA. Picha ya ulimwengu wa roho haionekani kama ni wa Mungu, wanaonekana wa upande mwingine kwa sababu wamekuwa batili, wamebatilishwa tayari, wamebadilishwa kutoka picha ile ya kwanza, wanaonekana katika picha nyingine. Ni sawasawa na mtoto wa kwako umemzaa, unamfahamu kimuonekano, ghafla akaondoka, alafu wakati amerudi amefanya surgery, amebadilisha mpaka muonekano kwa juu. Kuna surgery inaweza kubadilisha mpaka pua yake, akabadilisha pua yake, akabadilisha uso wake, amefanya surgery. Ghafla akija kwako, unaona hii sura sio ya watu wa huko, sio mbegu ya kwangu, wale wa kwangu nawajua. Maana Biblia inasema wale wa kwake yeye anawajua na wale wasio wa kwake anawajua. Ghafla anaona kuna ubatili umetokea, wamebadilika, wamebadilika, hawapo tena. Ni kama kuna surgery imefanyika, nafsi zile alizozitegemea kwamba atapita ndani yake ili kuachilia baraka wakiwa kule Kanaani, ghafla anashangaa kwenye zile nafsi hana mlango. Maana yake nini? Nafsi zimeharibika. Mwangalie mwenzako, mwambie wameharibika. Yakifanyika machukizo, kinachoharibika nafsi. Nafsi ikishaharibika, matokeo yanayokuja yanakuja na picha ya madhara. Ngoja tusome mistari michache kuendelea pale chini. Tuangalie mstari wa 6 mpaka wa 9. Wala hawakusema yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu, wala haikukaliwa na watu, haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake, Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile mliitia unajisi nchi yangu. Angalia mstari unaofuata pale. Mungu alitegemea wakati wanaingia baraka au kile kitu cha urithi alichokuwa amekikusudia kuwapa, watakuwa ndani ya ile nchi wakiwa sawa, ndipo hicho kitu cha urithi kinatokeza. Angalia mstari hapo, angalia mstari hapo, mstari huo wa 7 mwisho pale anasema hivi, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Urithi wa Mungu ulikuwa ni nini? Mwangalie mwenzako, mwambie urithi wa Mungu ulikuwa ni nini? Urithi wa Mungu haukuwa ardhi. Urithi wa Mungu ulikuwa ni nafsi zao. Kwa sababu kumbuka, Mungu anapokuja mahali, eneo analokaa kwa mtu ni kwenye nafsi yake. Mungu akija mahali popote, anachotafuta ni nafsi hai, kwa sababu ndicho alichokiweka kwa ajili yake. Alipokuja anasema akaukuta urithi wake umekuwa chukizo. Sasa nisikilize. Machukizo yalipofanyika yalienda yakabatilisha. Yalipobatilisha yakabadili muonekano wa yule mtu, wa kile kitu. Ghafla ule muonekano ulipobadilika, Biblia inasema akabadilika na kile ambacho Mungu alikitegemea kukiona ndani yake. Ghafla Biblia inasema nacho kikabadilika kikawa chukizo. Kwa hiyo Mungu akawa anamuona Israeli kama chukizo mbele zake, kwa sababu akiangalia anaona nafsi iliyoharibika, na nafsi iliyoharibika tayari imekuwa chukizo. Kwa hiyo ndani yake inatoa madhara. Yale madhara sasa yanaanza kupiga maisha ya huyu mtu ambaye amekuwa chukizo. Muulize mwenzako, nafsi yako ni chukizo? Mwambie una matokeo ya uharibifu unaotokana na machukizo au upo sawa? Okay. Tusome mstari wa 8. Angalia pale kitu cha ajabu sana ambacho anakizungumza, na mstari wa 9. Mpaka wachungaji kama mimi, makuhani, na wewe ambaye umeitwa kwa damu ya Yesu saini kuhani. Angalia anasemaje? Makuhani hawakusema yuko wapi Bwana, wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, kama walioko saa hii ukiangalia Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu kuna machukizo. Machukizo yakishatokea, watu hawawezi kuleta unabii unaoeleweka. Sio kama unanielewa. Ndio maana unaona watu wanaenda tu wanaambiwa ambiwa tu vitu ambavyo haviwasaidii. Kwa nini? Katika ulimwengu wa roho tayari kuna kitu kimeshasimama, machukizo. Na mimi nazungumza nawe kitu cha wakati. Mstari wa 8 anasema wakafuata mambo yasiyowafaidia kitu. Anaposema manabii walitoa unabii kwa Baali, unajua saa hii manabii wengi sana wa Tanzania hawatokani na Mungu, wengi wanaenda West Africa. Wakirudi ndipo wanapoanza kutoa unabii na wana trend kila mahali. Wakishaenda Nigeria, wakishaenda South Africa, wakirudi, wakishaenda huko Tunduma, ndipo wanapoanza kutoa unabii. Why wasitoe unabii kabla hawajaenda huko? Na wanakuwa na influence kubwa. Lakini nini kinachochangia? Kwa sababu tayari kwenye ulimwengu wa roho watu wameharibika, nafsi zimeshakuwa chukizo. Kwa hiyo watu hawawezi kurudi kwenye msingi au picha ya kile ambacho Mungu alitaka. Sasa angalia mstari wa 9, anasema basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wa watoto wenu. Muulize mwenzako, wewe ni kizazi cha ngapi kutoka kwenye kizazi cha kwenu? Mwangalie usoni, muulize wewe ni kizazi cha ngapi kutoka kwenye ukoo mliopo. Kama Mungu ana mateto, inawezekana wewe ni mtoto au ni mtoto wa mtoto. Unanisikia? Sasa sikia. Anaposhughulika au anapopita, kuna kitu anakizungumza hapa.
Kwa sababu anaangalia walioharibika, sio wale ambao tayari walishakufa. Maana yake saa hii madhara yanayotokana na uharibifu yanaishi kwa watoto wa watoto na watoto wa watoto. Hebu tuangalie. Kumbuka nilikwambia hivi, ukishakuwa na chukizo kiroho unatembea na uharibifu. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ukishakuwa unatokea kwenye eneo lolote lenye chukizo kiroho, unatembea na uharibifu. Ukitembea na uharibifu kiroho, kumbuka kuna aina ya utumwa unakuwa ndani yako. Hakuna mtu anayetembea kutoka kwenye ngazi ya machukizo ambayo yameashiria uharibifu asiwe na aina ya utumwa. Hebu tuangalie maandiko kidogo, na nitazungumza kidogo huu uharibifu, nikupe picha kidogo ya huu uharibifu. Kesho nitasema, na nakusihi sana, kesho jitahidi kuwahi saa 3 asubuhi mpaka mchana ili tuombe kwa pamoja. Hebu tusome kitabu cha Petro. Tusome kitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili. Nikuonyeshe kitu fulani pale. Kunapokuwa kuna uharibifu, kumbuka kunakuwa na utumwa fulani. Petro wa pili mlango wa pili. Petro wa pili mlango wa pili. Ndio maana ukikuta familia yoyote au mtu yoyote ambaye anatoka kwenye familia ambayo kuna mtu alihusiana na uchawi au alifanya mojawapo ya machukizo kwa Mungu, hicho kizazi lazima kuna watu katikati yao watakuwa watumwa wa aina fulani. Okay, mlango wa pili mstari 19, tusome pale mstari wa 19 anasema hivi: wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Okay, uharibifu una kitu kinachoitwa utumwa. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Sasa turudie tena kusoma, turudie tena kusoma. 1 2 3. Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Mwambie mwenzako, uharibifu ukishatokea automatically kuna hali ya utumwa inakuwepo. Sasa kumbuka, ukishakuwa mtumwa, kuna aina ya utumwa unaweza kuutumikia. Unaweza ukawa mtumwa wa kiuchumi, unaweza ukawa mtumwa wa mapenzi, unanisikia? Unaweza ukawa mtumwa kwenye eneo la uasherati, unaweza ukawa mtumwa kwenye eneo la kiafya, unaweza ukawa mtumwa kwenye maeneo mbalimbali ya kimahusiano, unajikuta unakuwa mtumwa. Kuna mtu ananielewa? Sikia, kama kuna uharibifu ambao umekuja nyuma yake unatokana na machukizo, kuna aina ya utumwa utakaomtesa mtu fulani katikati ya maisha yake. Atajikuta kuna jambo linamtesa, hata kama anajiona kwa jinsi ya nje yeye sio mtu wa kuteswa na hilo jambo, lakini anaweza akateswa. Ndio maana sasa unaweza ukajitazama, kuna kitu kinakutesa na mara nyingine huwezi kumwambia mtu. Unanisikia? Inabaki kuwa siri yako. Lakini kumbuka, hicho kitu kimekufanya mtumwa kinatoka kwenye uharibifu. Uharibifu wa kumbuka chanzo chake ni chukizo. Muulize mwenzako, mwambie wewe ni mtumwa kwenye nini? Mwangalie usoni, mwambie wewe ni mtumwa wapi? Muulize tena, mtazame, mwambie wewe ni mtumwa kwenye kitu gani? Okay. Ngoja niweke hichi kitu ndani yako. Ukifuatilia neno uharibifu kibiblia, kiroho, Lina uhusiano na maneno matatu. Uharibifu kiroho lina uhusiano na maneno matatu, lakini nataka kuzungumza neno moja ambalo nitazungumza kidogo hapa kabla sijazungumza swala za zile nafsi. Sasa tunazifanyaje? Kwa sababu kama nafsi imeshaingia kwenye shida inayotokana na machukizo, maana yake inahitaji kusaidiwa. Sasa inasaidiwaje? Okay, tusogee kidogo tu uone uharibifu kwenye sura nyingine kidogo. Uharibifu kwa lugha ya kiroho, watu wengi sana hawajui. Uharibifu unafananishwa na kuzimu. Okay. Kwa lugha nyingine uharibifu ni kuzimu. Naongea lugha ngumu. Nasema hivi, uharibifu ukishatokea, kumbuka uharibifu unaambatana na maana tatu kibiblia au kiroho. Na uharibifu siku zote unajua, unasikia, si ndio? Watu wengi sana hawajui uharibifu unasikia. Okay. Chukizo likishatokea, uharibifu huwa unatega sikio la kwenda kufanya kazi. Uharibifu unakuja kutoka kwenye chukizo. Ukishakuja, uharibifu unafananishwa au una picha au una sura tatu. Sura ya kwanza kibiblia, uharibifu ni kuzimu. Okay, mtu angalie maandiko kidogo huku na huku. Ayubu 26. Ayubu 26 mstari wa 6. Hebu tusome 1 2 3. Soma pale, soma pale 1 2 3. Kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Yeye hutandaza kaskazini juu ya nafasi isiyo na kitu, na kuutundika ulimwengu pasipo kitu. Turudie kusoma 1 2 3. Kaburi li wazi mbele yake, uharibifu nao hauna kifuniko. Okay. Uharibifu nao hauna kifuniko. Okay. Kwa lugha fulani iko hivi, ukiwafuatilia watu wanaochimba mashimo huko mtaani, hata wewe wakati ulipomuita mtu fulani kukusaidia kuchimba shimo la choo pale nyumbani, walipokuwa wanachimba, walipofika kwenye sehemu fulani au level fulani, walipomaliza, ni desturi kabisa ya kawaida ya mtaani, ukichimba shimo ukimaliza, kwa sababu hilo eneo lina watu wanaokuja kama ni wageni au wenyeji, watakapopita, iwe ni mchana au ni usiku, yule anayechimba kitu cha kwanza atakachokifanya anafanyaje? Anafunika. Anapofunika, anafunika kwa ajili ya kuokoa watakao kuja. Sasa sikia, uharibifu ni shimo ambalo halina mfuniko. Angalia mwenzako, mwambie ni shimo. Mtazame usoni, mwambie ni shimo. Unielewe. Angalia kitabu cha Mithali 27. Mithali 27. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mithali 27. Angalia mstari. Angalia mstari wa 20. Mithali 27 mstari wa 20. Mithali 27 mstari wa 20.
Tusome wote pamoja. 1, 2, 3. Methali 27 mstari wa 20. Kama tumepata tunasoma Methali 27 mstari wa 20. Methali 27 mstari wa 20 tusome. Okay. Kuzimu na uharibifu havishibi, wala macho ya wanadamu hayashibi. Okay, soma tena, soma tena. Kwa hiyo nataka kuonyesha kuzimu na uharibifu vinafanana. Okay. Ni shimo au ni tumbo linalomeza. Tusome. Kuzimu na uharibifu. Tusome wote. 1, 2, 3. Kuzimu na uharibifu havishibi. Namwambia mwenzako havishibi. Hata saa hii ukifuatilia kama imemeza watu wote tulioketi hapa, uharibifu bado haujashiba, tumbo lake ni kubwa, kwa sababu uharibifu ni shimo, ni shimo ambalo ni kuzimu. Na mtu ananielewa? Okay, fungua kitabu cha Ayubu tena 21. Ayubu 21. Nikuonyeshe kitu kilichojificha. Madhara yanapotokea watu wengi sana hawajui. Inahitajika nguvu kubwa. Ndio maana nitakufundisha mpaka siku ya mwisho sasa kwa nini Yesu ilimbidi aende kuzimu. Angemaliza ile kazi hapa duniani. Unajua kwa nini alibidi aende kuzimu? Kwa sababu uharibifu ulikuwa umeshachukua vitu vingine umeenda navyo. Kuna mtu ananielewa? Ukishaenda na vitu ni lazima vifuatwe. Huwezi kukipata kitu ambacho kimepelekwa mbali kama hakutakuwa na atakaye kwenda kukifuata. Okay, nitasema hiyo siku zinazokuja. Angalia mlango wa 21. Ayubu. Umeshapata? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13. Tusome. 1, 2, 3. Siku zao hutumia katika kufanikiwa, kisha hushuka kuzimu ghafla. Mstari wa 14. Walakini walimwambia Mungu, tuondokee, kwa nini hatutaki kujizuia njia zako, kuzijua njia zako? Turudie tena, turudie tena, turudie tena. Angalia, baada ya kukosea wakafanya machukizo, siku zao ziliharibiwa. Sasa angalia kitu kinachosemwa pale kwenye mstari wa 13. Siku zao za kutumia, siku zao hutumia katika kufanikiwa, kisha ushuka kuzimuni ghafla. Mstari wa 14. Walakini walimwambia Mungu, tuondokee, kwani hutaki kuzijua njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Walakini walimwambia Mungu, tuondokee, kwani hutaki kuzijua njia zako. Kwani hatutaki kuzijua njia zako. Baada ya uharibifu ulioletwa walipoacha njia za Bwana, ule muda wao wa kufanikiwa pia ulifika mwisho. Ulipofika mwisho, uharibifu ukachukua nafasi. Biblia inasema uharibifu ulipochukua nafasi ukawameza. Sasa kafuatilie Biblia yako. Uharibifu ni kuzimu au ni shimo linalomeza, lakini watu wanaonekana ila wana matokeo mabaya. Hujanielewa? Sikia. Uharibifu kisha piga maisha, sio kwamba watu wamezikwa. Wanaonekana lakini wanakuwa na matokeo mabaya. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Wangapi mnaiona hii kanzu hapa? Hii kanzu ina rangi gani? Rangi ya cream, au wengine wanaweza kusema off white, si ndio? Okay. Hii kanzu saa hii kila anayeiona ni nzuri kwa sababu ina rangi moja. Unanisikia? Ikiharibika sio kwamba haitaonekana, itabadilika muonekano. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Uharibifu ukisha meza maisha ya mtu, Sio kwamba haonekani, anaonekana, lakini anaonekana in different way. Kuna muonekano wa kwanza uliowekewa unapotea, unakuja kwenye picha nyingine ambayo haikuwepo. Sasa kaangalie, ukitaka kung'ang'ania maisha bora huwezi kupata kwa sababu wewe sio bora. Unanisikia? Kwa sababu kitu bora kinaendana na chenye ubora. Kuna mtu ananielewa? Okay. Huwezi kufikia kile ambacho Mungu amekuahidi. Kwa sababu tu alikuahidi, basi unafika mahali unasema, kumbuka kama kuna aina ya urithi ambao Mungu aliahidi, aliachilia ndani yako, ukifika kule kwenye nafasi ambayo alikusudia, kama utatembea kwenye zile njia na haujaharibiwa na aina ya machukizo, maana yake utajikuta aina ya urithi unaoishi ni moja ya kile ambacho Mungu aliwekeza ndani ya nafsi yako. Ndiyo maana hakuna maisha nje ya kile ambacho Mungu alikuwekea. Wakati Mungu anawaambia nimewawekea ndani yenu, ghafla anashangaa, anawaambia mbona mmebatilika? Ule ubatili ulipokuja umewabatilisha. Nini kimetokea? Sasa mnataka kuwa na hiki lakini hamwezi kupata kwa sababu tayari kuna ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka ninachokufundisha, itumie Pasaka kushughulikia machukizo yenye uharibifu yaliyoleta madhara, uyaondoe. Vitu vitatu, kwa sababu Pasaka ana uwezo wa kushughulika na chanzo na kilicholeta madhara, alafu akaondoa na madhara. Kutoka 13, 12 mstari wa 13 na mstari wa 23. Alafu tasoma mstari mwingine ili tuone pale. Naenda kuomba. Naenda kuomba. Nilitaka nikupe mistari mingine, kesho nitaisema. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kutoka mlango wa 12 mstari wa 13 na wa 23. 12, tusome 13. 1, 2, 3. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mstari unaofuata, mstari wa 23. Naomba tuanzie mstari wa 21 ili kukupeleka pale kwenye 23. 1, 2, 3. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa, mstari wa 23, Bwana atapita ili awapige hawa wa Misri. Okay, atashughulika na hawa ambao ni tatizo, chukizo. Atashughulika na chukizo linalopambana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Atapita, atawapiga hawa wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Juu katikati ya kizingiti cha juu, na katika ile miimo Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Mstari wa 24, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Hebu angalie mwenzako mwambie milele. Okay. Anaonyesha kanuni ya milele ya kushughulika na uharibifu ulioletwa na chukizo. Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14 na 15. Waebrania mlango wa 2 mstari wa 14 na 15. Kama umechelewa tufungue pamoja. Waebrania, umeshafungua? Okay, tusome. Waebrania 12 mstari wa mlango wa 2 mstari wa 12, 14 mpaka 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti aliingia akashiriki hiyo damu, ule ushirika, ili aingie kwenye mauti. Sikia, kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Okay. Huwezi kumharibu ambaye ni chanzo cha uharibifu, chukizo, kama hautapita kwenye chanzo cha ukombozi wa huo uharibifu. Okay, angalia mstari wa 15. Ili nini? 15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sasa nimekwambia hivi, kukisha kuwa na uharibifu maana yake kuna utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna utumwa, maana yake kuna namna ya kutoka kwenye huo utumwa. Utumwa unaletwa na kitu gani? Kumbuka chanzo ni chukizo. Chukizo likaashiria uharibifu, uharibifu ukaja ukabomoa maisha ya watu. Sasa nimekwambia cha kwanza kilichoanza kushughulikiwa, kumbuka, ni nafsi, ubora wako. Ndio maana unaona mandoto mabaya tu, ndio maana vision yako inakufa saa zote, unaona vita kubwa. Kwa nini? Uharibifu ni kuzimu. Sasa kama nafsi yako imeshughulikiwa na uharibifu au imeshikiliwa na uharibifu, maana yake kuna uhusiano wa maisha yako na kuzimu. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo huwezi kuona vitu vizuri, huwezi kuishi kwenye hali nzuri, kwa sababu kuna hali ambayo imeshikamana na wewe. Sasa kilichoshikwa ni nini? Nafsi. Nafsi imeshikamana na uharibifu, huyu mtu hawezi kutoka. Sasa ili kutoka, nachofundisha hapa sio kukutishia tu kuona hivyo vitu, na kufundisha chanzo na kufundisha matokeo, lakini na kufundisha na namna ya kutoka. Maana mwalimu mzuri lazima akufundishe kama kuna madhara, ninatokaje kwenye madhara. Nataka ujue haijalishi kuna namna gani kumefanyika machukizo. Tuko kwenye kipindi ambacho fundisha maana ya Pasaka. Ukishaijua Pasaka, kuna kitu unapaswa kujua. Kama kuna machukizo yamefanywa, kuna aina ya mchawi fulani kwenye familia, kwenye jamii yako, kwenye familia yenu, kuna vitu vimefanyika. Okay, nafsi zimepata shida, lakini sasa natokaje? Nataka nikwambie Pasaka amekwisha kutolewa. Huyo Pasaka, moja ya jambo ambalo alifanya, alishughulika na nafsi za watu, aliwasaidia wana wa Israeli kwenye utumwa ambao tayari ulikuwa unawakabili pale Misri. Jioni ya leo nataka kukuonyesha kitu gani. Inawezekana nafsi yako iliyo ya thamani sasa imepoteza ule ubora na hauwezi tena kutoka, lakini ukifuatilia moja ya kitu ambacho tumesomewa hapa katika moja ya maneno, kwenye yale maneno 7, oh, Yesu alijitoa. Alipojitoa, moja ya kitu ambacho alitaka kukomboa ni nafsi za watu. Haleluya, haleluya.
Alitaka kututoa kwenye uharibifu gani? Kuna aina ya uharibifu ambao umetufanya watumwa. Tumekuwa watumwa wa kiuchumi, tumekuwa watumwa, hatuna amani, hatuna furaha, tunaendeshwa, kuzimu inatembea na sisi. Ule uharibifu unaotembea na sisi, oh, ni siku ya tatu ambayo Yesu Kristo tunakumbuka alikufa. Moja ya jambo alilolifanya ni kututoa kwenye utumwa huo wa uharibifu. Haleluya, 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 haleluya. Nafsi zilikamatwa, akasema fidia ya nafsi ni nafsi. Unanisikia? Marko 10:45. Fidia ya nafsi ilikuwa nafsi. Kwenye mchakato wa msalaba alilipa nafsi. Alafu wakati analipa nafsi, kumbuka Biblia inasema hivi, Mungu alimkirimia uzima nafsini mwake. Okay, soma ule mstari wa 45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika kutoa nafsi yake iwe fidia. Unajua maana ya fidia? Maana yake ana compensate. Nafsi iliyoenda imepoteza, sasa natoa nafsi itakayo replace. Hujanielewa? Sikia. Nafsi iliyoharibiwa pale kwenye machukizo ilikuwa ni pumzi ya Mungu. Sasa ili tena urudi, lazima afe, atoe pumzi. Maana yake anatoa kwa fidia. Kuna watu nafsi zimeharibiwa na vitu ndani yao vimekufa. Kwa hiyo hawana maisha waliokusudiwa, kwa sababu machukizo yalipita. Ni wafanyabiashara wakubwa, lakini hawafanyi katika ule ukubwa wala ubora. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa bora kilishakufa. Wanaenda kufanya kazi lakini hawana ubora. Wanafanya biashara hawana ubora. Wanakuwa kwenye mahusiano lakini hawana ubora kwenye mahusiano. Unanielewa? Kuna mtu ananielewa? Sikia. Wanaishi maisha fulani lakini hawana ubora waliotakiwa kuwa nao. Sasa Yesu anafanya nini? Sasa analipa kufidia. Maana yake unatoa alafu huichukui, unaweka badala. Ndio maana ya kutoa fidia. Anapotoa fidia maana yake analipa, hii ni badala ya kile. Hii jioni kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa watu hapa. Kuna kitu machukizo yalipofanyika yaliharibu kwa watu. Yalipoharibu kwa watu, watu wanajiona siku zinaenda. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Watu wengi sana hawajifunzi hichi kitu. Kafuatilie. Moja ya kitu ambacho Mungu aliweka kwenye maisha ya mtu akizeeki ni nafsi. Sikia. Nafsi yako haizeeki, ila mwili wako huwa unazeeka. Haujanielewa? Mtoto akiwa tumboni, huyu alipokuwa tumboni mwa mama yake, alikuwa anasikia, alikuwa anaelewa kila kitu kinachofanyika, na alikuwa amebeba potential zote ambazo Mungu alikuwa ametaka kwenye nafsi yake. Ile nafsi ambayo alipewa akiwa anaumbika tumboni ndio hiyo hiyo mpaka leo. Kama haikuharibiwa ndio iko hivyo hivyo, haibadiliki. Sikiliza, nafsi haizeeki, nafsi haina umri, kwa sababu nafsi ni kitu cha umilele. Unanisikia? Nafsi ni kitu cha umilele. Mwili huu tuliovaa ndio kitu cha muda, kwa ndio kitu kinachoharibika. Ukishaanza kufeli kwenye nafsi, umefeli kwenye kesho, kwa sababu nafsi ina kesho kabla ya mwili. Nitaongea kesho, simama. Chukua sadaka yako alafu tukaombe. Inua sadaka yako kwa Bwana. Acha tu collect sadaka, alafu tukimaliza collect sadaka tuingie kwenye maombi.
Namshukuru Mungu kwamba waombaji wako hapa, watumishi wa Bwana, tutapita hapa. Hebu usiwe na haraka, kwa dakika chache, at least dakika 15 tutakuwa tumepita mahali kuna kitu kitakuwa kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua sadaka yako ambayo ulikuja nayo kwenye ibada hii jioni ya leo. Chukua sadaka yako kila mahali, chukua sadaka, chukua sadaka. Inua sadaka, mwambie Bwana ni moja ya sehemu ya kile ambacho umenipa ndani yangu. Alafu tutaenda kwenye maombi hapa. Inua juu kwa Bwana, sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, ninakuja, ninaomba juu ya maisha yangu. E Bwana, e Bwana, maisha yangu yameharibiwa na nguvu ambayo inatoka kwenye machukizo. Kuna uharibifu wanaleta madhara, matumikio madhara kwenye maisha yangu. E Bwana, saa hii nainua moyo wangu, nainua sadaka mbele ya madhabahu kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yangu, kama ulivyojitoa ukawa kafara kwa ajili ya kulipia maisha yangu. Jina la Bwana, jioni ya leo, Ijumaa Kuu ya mwaka 2024, ninakusihi Bwana, achilia neema yako kwa damu ya Yesu, komboa maisha yangu, nafsi yangu ikatoke kwenye uharibifu, ikatoke kwenye uharibifu, ikatoke kwenye uharibifu ulipomezwa. Ee Bwana, nafsi yako ikatoe nafsi yangu. Anza kuomba, anza kuomba wakati mtumishi wa Bwana anaomba. Fungua kinywa chako, omba kwa dakika 2 ukiwa umeshika sadaka, alafu tutakuja kutoa wakati tunaomba, tutakuja kutoa. Anza kuomba kwa dakika 2 kabla ya kwenda kukuombea. Anza kuomba kwa umeshika sadaka. Omba, mwambie Bwana, najileta kwako, najidhabihu kwenye madhabahu, najidhabihu kwenye madhabahu. Kandarabasaka
Nafsi zetu kwa kuwa Yesu Kristo alikubali kuokoa nafsi yetu, kuwasamehe dhambi yetu, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa kuwa Yesu Kristo alitoa kuwa fidia kwa ajili ya nafsi zetu. Na Bwana, tunaomba damu yako ikatukomboe, ikatoe nafsi zetu zilizowekwa mahali ambapo kuna machukizo, mahali ambapo kuna uharibifu, mahali ambapo kuna upanga, mahali ambapo kuna mateso, mahali ambapo kuna utumwa, mahali ambapo ni penye shimo ya uharibifu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikatukomboe, ikatukomboe, ikatukomboe kila mahali ambapo nafsi zetu zimewekwa kwenye uharibifu, zimewekwa kwenye mateso, zimewekwa kwenye kutengwa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ikatukomboe, ipite sasa, ikatukomboe. Kwa kuwa Yesu Kristo alikubali mwenyewe kuwa fidia kwa ajili ya nafsi zetu, alikubali kuwa fidia kwa ajili ya nafsi zetu. Tusiingie kwenye mateso, tusiingie kwenye magonjwa, mauti isitupate, mauti kwenye uchumi, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye familia. Yesu Kristo alikubali kuwa fidia kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya familia zetu. Alikubali kuwa fidia, alikubali kuwa maskini, ili kwamba tusikae kwenye maskini, tusikae kwenye maskini, tusikae kwenye maskini. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka, damu ya Pasaka ikafanya ukombozi, damu ya Pasaka ikafanya ukombozi kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafsi zetu zitoke kwenye uharibifu, nafsi zetu zitoke kwenye
Inua mikono yako juu kila mahali. Inua mikono yako kama umeketi, simama. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sijui ni mahali gani. Sijui ni mahali gani adui amekamata kwa uharibifu maisha yako. Kuna wengine future imekamatwa. Kuna wengine maisha yao yamekamatwa. Shetani anasema hatokubaliana na wewe kutoka. Ndio maana amefanya vita na ameendelea kufanya vita. Mara nyingine hataki usikie kweli. Jesus, inua mikono yako juu. Kuna watu mnatafuta vitu bora, lakini tayari uharibifu ulishaondoa ubora ndani, ukaweka hali ya wewe kukutana na mataputapu na vitu visivyofaa. Jesus, Jesus, inua mikono yako juu. Kuna wingu katikati yetu. Hakuna mzalia wala mgeni atakayeachwa. Hakuna mzalia wala mgeni kutoka kwenye asili ya kwenu, hata kama kuna mchawi kwenye ukoo unaotokea, kwenye familia unayotokea, Kama kuna mtu anayewaomba wafu, hata kama kuna kitu kinachohusiana na uharibifu kimeachilia utumwa, kuna kitu kinakuendesha kinakutesa, leo siku hii ya tatu ya kongamano, ya kongamano, siku ya tatu ya kongamano, siku ya tatu ya kongamano, naona malaika wanaoachiliwa kwa ajili ya ukombozi hapa kupitia damu ya kunyunyiza kama Mungu alivyopita wakati ule kule Misri. Kuna watu hapa itakuwa ni vuta ni kuvute, kwa sababu shetani hakutaka, lakini lazima uhamishwe, lazima uhamishwe, lazima uhamishwe. Wengine wamenyang'anywa kabisa kufanikiwa, wengine ni maisha yao yamepigwa, future imepigwa, imepigwa, future imepigwa. Kila wanachojaribu kufanya wanafanya, wakati wanafikiria ndo wanakaribia kwenda kwenye matunda, ghafla wanapata vita vingine vinatokea maeneo ya kazi. Wanaona kuonekana ni wabaya, wanaanza kuonekana hawafai, wanaanza kuonekana wengine wanahamishwa na kutolewa kwenye kazi na kutolewa kwenye zile ofisi, zile roho zinaanza kufanya wale waharibifu na kuzimu. Kuzimu, meza maisha ya watu hawa kwa majina yao, kutokea kwenye koo zao, kutokea kwenye makabila yao, kutokea kwenye familia zao. Ninatangaza, sikia saa hii, wenyewe watakiri na kukataa kuendelea kuwa kwenye machukizo, na Bwana atawatoa. Hakuna nguvu itakayoendelea kuwashikilia kutoka kwako, maana kwa vinywa vyao na mioyo yao watakiri, na Bwana atawatoa.
Uharibifu sikia, kuzimu sikia. Tunamtaka mtu, tunamtaka mtu. Sikia, hatutaki kitu cha ajabu ajabu unachokionyesha kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona ni kama kitu kimemiminwa tu, hakionekani katika umbo lililotakiwa. Anatakiwa mtu, kwa sababu Yesu ameshalipa fidia yake. Anatakiwa kurudi yeye. Nafsi iliyokamilika inatakiwa kurudi, sio nafsi iliyokaa ovyo ovyo, nafsi iliyokamilika, kwa sababu ndiyo iliyolipiwa. Kumbuka kuna aliyetoa fidia ya nafsi. Kwa hiyo sikia, inua mikono juu, rudia haya maneno, sema: Ee Bwana Yesu, kwa damu ya Pasaka ninakataa kumezwa na uharibifu unaotokana na machukizo yanayofanywa. Kwa damu ya Yesu nakaa kwenye machukizo, nakaa kwenye hali batili iliyonibatilisha na kunibadilisha, nikaonekana tofauti, nikawa mtumwa. Bwana, nakataa utumwa. Sasa damu yako imetoa Pasaka, imetoa Pasaka, imetoa. Yesu amini, Yesu amini, Yesu amini. Maneno mengine ambayo ana heshima, ana hadhi, ana viwango na msawa ambaye anaonekana sasa na mambo ya viwango, na mambo ya bara, na mambo ya heshima. Sawa, nataka heshima ya mambo bara akafanya akatoka kwenye utumwa, akarejea kwa Bwana Yesu, kwa Bwana Yesu.
Inua mikono juu.
Mikono juu. Ndio. Ndio. Ndio, naona. Yes. Hali ya hewa inabadilika. Kuna ubatili unaanza kubomolewa hapa. Kuna watu walivikwa kubatilika. Krablosata. Jesus. Wengine ni kama walikutana kwenye mahusiano na waliowapenda, wakamwambia nakupenda, sijawahi kuona kama wewe. Ghafla wamebadilika, wamebatilishwa na kitu fulani kinachotoka kule. Ghafla wanaonekana takataka, hawaonekani tena kitu chenye nguvu na heshima katikati ya mahusiano. Wengine wameachwa njia panda kwenye uharibifu, wengine wamemezwa na hicho kitu ambacho shetani alikifanya. Sikia moja. Naomba mtumishi mmoja amchukue mtoto wa dada mmoja mwenye kitenge katikati hapa. Kuna nguvu inapita hapa. Asante Grace, nisaidie pale. Mtumishi Grace, yes. Yes, yes. Naomba tuwe makini, tuinue mikono. Inua tu mikono. Ninaona nguvu za Mungu. Funga macho yako, wala usimwangalie mtu. Funga macho yako maana Mungu anataka kukuhudumia. Wewe ulishauzwa, wewe ulishakamatwa. Kuna nguvu inakutesa. Mungu anapita saa hii. Yes. Mbili. Ndio. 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 Pasaka anapita. Pasaka anapita. Pasaka anapita. Pasaka anapita. Pasaka ameanza safari ya kukomboa. Pasaka anakomboa. Pasaka anakomboa. Pasaka anakomboa. Yako nafsi iliyoumizwa. Pasaka inapita, inamkomboa. Pasaka inapita, inakomboa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu inaweza kuharibu kinachoweza kuharibu mapepo yaliyoharibu, majini yaliyoharibu maisha yako, Baba yaliyoharibu maisha yako, Baba kwenye machukizo, achia, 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 achia. Pasaka anapita, Pasaka anapita, Pasaka anapita, nisaidie hapa. Pasaka, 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 yes, Pasaka, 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 nisaidie hapa haraka, ongeza nguvu hapa. Yes, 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 yes. Pasaka, Pasaka, ndio, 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 nisaidie hapa. Pasaka anafungua, chukua mtoto hapa. Pasaka, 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 Pasaka anafungua watu hapa. Pasaka anaweka mapepo, achia, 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 achia. Bwana, nguvu ya Pasaka, achia, Pasaka, achia, Pasaka, achia, Pasaka, Pasaka, Pasaka. Ndio maana kuna nguvu ya chukizo, inasimama na uharibifu, inaeleza, majoka, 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 achia, majoka, achia, majoka, achia, kama Pasaka, kamata, kama Pasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hapa mwingine mtumishi wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Pasaka ya kutoa, lazima kitu yaliyokumeza, yaliyokumeza, achia, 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 Pasaka, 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 Bwana, yaliyokumeza, najua unabadilisha, sio wewe, sio wewe, wanakupa wanadamu ambao sio wako, sio wako, sio wako, sio wako, sio wako, sio wako. Achia maisha yako, achia maisha yako, achia, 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 achia. Naomba mikono yako, funga macho yako. Naona yanafunguka, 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 yanafunguka. Endelea kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea. Pasaka akufungua. Yes, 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 yes. Ha, ha, ha. Waliotuma uharibifu wako, waliotuma uharibifu unaofanya kazi. Achia, achia maisha yake, achia yake. Yes, achia, ha, achia, ha, achia. Nambadilisha, nabadilisha maisha yake. Watasikia,
Uchawi na mizimu, na meza, uchawi ndio, kamea, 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 moja nisaidie pale, kamea, kamea, uchawi na mizimu, na meza, na meza, na meza, uchawi, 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 achia, achia, uchawi na mizimu na meza, achia, achia, uharibifu na uchawi, kemea uharibifu na uchawi, uharibifu na uchawi, hawakuzimu waliokumeza, waliomaza jina lako, naona kuna watu jina yao wanashikilia kuzimu, majina yao yamemeza, naita majina yao, naita majina yao, naita majina, majina, kutoka kwa macho, kutoka walikameza, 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 walikameza. Mwingine alikuwa mmoja akiwa ameoa, akiwa ameoa, yule mmoja alikuwa ameharibifu, akapita kwa makao yake, tangu siku hiyo akaharibiwa, ni kama alikuwa kitu cha huduma, na inakuita Mesa, Mesa kama heshima, Mesa kama heshima, toka, toka, njoo, wanakamata kibali chako, wanakamata nyota yako, wanaharibu, wanaharibu, hawaonekani kama mwanzo, hawako wamepangwa, sawa upande sawa upande wanataka kukaribia kibali cha nyota, achia, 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 achia. Kamata, kamata kule, kamata kamata hasitaka, kamata, rapakata, rapakata, kamata. Unaona wachawi walioko vijijini, hawataki watu wakae kwa mwana moto hapa. Wachawi, wachawi walioko kijijini kwenu, ambao wanashikilia matatizo, wanatuma neno la Bwana kwa ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu. Nasikia yuko mtu mmoja hapa, ardhi ya kwenu inashikiliwa na mazindiko, wakaharibiwa. Ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu, wanaharibiwa kutoka pale. Natuma malaika na damu ya Yesu inaenda kwenye ardhi ya kwenu, ardhi, ardhi, laana inatoka, laana inatoka, laana tosha inatoka, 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 wanafunga, kamata masenda, kandere saka, kandere bakara, kandere basara, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakamata, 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 iliyopandikiza matatizo
Ndio.
Wanakufunga kwenye eneo la uchumi na maisha. Achia maisha yake. Achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake, mikono, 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 funga mikono, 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 wanaharibu mikono. Nimeona mtu aliyeharibiwa mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, baba anashikilia mkono wa kushoto, achia, mkono wa kushoto, achia, mkono wa kushoto, achia, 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 achia. Pasaka,
Hebu inua mikono. Inua mikono juu. Inua mikono. Naona watu fulani kwenye eneo wamefungwa kaniki. Hawaoni kwenye ulimwengu wa roho, hawaoni. Kaniki waliofungwa ni nyeusi, hawaoni. Hawaoni. Hawaoni ndio. Naona wamefungwa kaniki kama baba marefu, hawaoni. Maisha yao yanakoelekea. Hata na watu wengine wakiulizwa, unafanya nini? Unataka nini? Unasema hata sijui nataka nini. Sielewi ninakoelekea. Sijui ni kitu gani. Natangaza kaniki wanakufa. Wanatoka. Kaniki wanakufa. Wanatoka. Achia. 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 Right now. Right now. Ndio maana wanatoka. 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 Mama moja. Mmoja. Wanatoka. Kama shamba. Mama moja. Wanatoka. Mama moja. Wanatoka. Wengine walitamkiwa kwamba wameharibika, hawatatoka tena. Tena ninaona na wengine walishafanyiwa ibada ya kumbukumbu mbaya ya kwamba hawataendelea tena, hawatakumbuka kwa mema, watakumbuka kwa mabaya. Naona kumbukumbu inaharibiwa, wanatolewa, wanatolewa, wanatolewa. Kuna watu ninaona wapigwa utasa wa kiroho, utasa wa kiroho, utasa wa kiroho, wakifanya kitu hakiongezeki, hakiongezeki. Kila wanachokifanya kinakufa, kinakufa, hakiongezeki. Yes, utasa, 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 achia, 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 utasa wa kiroho. Utasa wa kiroho, utasa wa kiroho, utasa wa kiroho. Nafsi moja, nafsi moja, moja na utasa wa kiroho, utasa wa kiroho, achia, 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 utasa wa kiroho. Moto, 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 moto. Fire, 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 fire. Napita kwenye eneo lako. Napita kwenye eneo. Wanakushika, wanakufunga, wanakufunga. Napita, napita,
Mungu tunakushukuru, Mungu tunakutukuza, Mungu tunakubariki, umetuhudumia, umetuponya, umetufungua. Asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Yesu kwa upendo wako, asante Yesu kwa neema yako. Baba, tunakushukuru, tunakukabidhi tena kwa ajili ya siku ya kesho, katika jina la Yesu Kristo.